Kupitia page ya Instagram kutokea kwa msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Komando Jide ambaye ni Lady Jaydee mwenyewe. Kwenye picha hapo unaona akiwa na mkongwe pia wa muziki wa hip hop kutokea Tanzania, Professor Jay. Hii ni picha ambayo itakuwa na ukumbusho mzuri sana wa hawa watu wawili kwa sababu ni watu wa kitambo wote kwa pamoja, au sio? Sasa picha hii wameishare kwa pamoja, yani inamaanisha Lady Jaydee ameshare picha hii na Professor Jay, wamefanya ile collaboration pale Instagram. Sasa hawajaandika kitu chochote, lakini Professor Jay amekuja kuandika ujumbe mzito sana hapa chini ambao at least na mimi nikasema nikusogezee wewe mtazamaji wa Bongo Plus TV kama hujakutana nao huu kwenye comment section. Picha hii inamuonyesha Jide pamoja na Professor Jay. Kama unakumbuka pia Professor Jay alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi pia hajapata ile afya yake ya zamani, lakini bado anaendelea matibabu na nadhani pia amekuwa na auheni kidogo tofauti na kipindi cha mwanzo. Sasa Professor Jay amekuja kucomment kwenye hii picha, ameandika hivi: ni dada mkuu na kaka mkuu tena. Dada mkuu Jide amefunga safari straight from USA kuja kunijulia hali, pia kuniletea salamu nyingi sana kutoka kwa mwanangu Roma Zimbabwe. I'm humbled. Ulikuwa wakati mzuri sana kukuona tena my lovely sister, bless up. Akiwa ameweka pia makopa kuonyesha kwamba ana appreciate kitu ambacho Lady Jaydee amekifanya. Lady Jaydee alikuwa zake Marekani, lakini amefunga safari kwenda kumuona Professor Jay nyumbani baada ya kujua kwamba afya yake sasa hivi at least na auheni, lakini pia ilikuwa ni muda mrefu sana since amepotea, alikuwa akiendelea matibabu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu amesha recover, basi hata watu wanaweza kumuonyesha mtandaoni kama hivi, kupiga naye picha na vitu kama hivyo, kwa sababu mwanzo alikuwa ni mgonjwa sana, hata picha zake zilikuwa haziruhusiwi kabisa kuchukuliwa. Sasa hii picha mimi naiweka kwenye rekodi zangu kwamba itakuwa ni moja kati ya picha ambazo zina ukumbusho mzuri sana kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava kati ya Lady Jaydee pamoja na Professor Jay. Niambie kwa upande wako, unakubali ngoma gani ya Professor Jay ambayo ukisikiliza mpaka leo unasema kweli jamaa amefanya makubwa sana kwenye upande wa hip hop. Kuna hii video pia ambayo Professor Jay alikuwa akizungumza, akifanya mazungumzo, nataka usikie the way Professor Jay anazidi kurecover na mambo yanakuwa sawa, sio muda mrefu. Sasa nitakuachia hiyo video umsikilize, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa.
Balozi kupiga hiyo mwanangu imetupatia morali mzee.
Unajua
Aha.
watu wana uchungu na hip hop ya Afrika Mashariki,
Ndio, ndio.
Swahili rap, watu wanataka watu waelewe. Unajua sasa hivi vizazi vya sasa hivi kila kitu kama kinapotea hivi, hakuna mtu wa kutetea, hakuna mtu wa kuzungumza.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kama kina Dola Soul hivi wanaongea na wanakuamini mtu kama wewe kwa jinsi unavyopambana Afrika Mashariki
Yeah.
She want to stay with mom mpaka the time nitakaporudi.
kuwakumbusha watu na kuendelea kupigania movement na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
But problem.
Ya, imenipa nguvu sana hata mimi mzee.
I took the baby's thing.
Asante sana.
Naamini pamoja tunafika.
Of course, pamoja tunafika mzee. Na bado muda upo.
Bado muda upo
Yeah.
Mama, hatuna muda.
na bado watu wanahitaji. Uzuri ni kwamba watu wanahitaji,
Pengine hapa tunavyoongea sasa
Ndio, ndio.
na kila product inayotoka ya hip hop watu wanaipenda.
hivi watu wako njiani wanakuja, kutuvuruga.
Kwa hiyo bado watu wana fan base bado ipo,
Kuna vitu nyingi sana nataka
Ndio, ndio.
na watu wanahitaji vitu kama hivyo, na watu wanahitaji uelewa,
zimfikie.
Ndio.
sababu sasa hivi tunaanza kupoteza kile kilicho chetu, tunaiga sana vitu vya watu ambavyo sio vizuri na vinaharibu culture yetu.
Sio vizuri.
This is for the culture.
This is for the culture. This is for the culture.